Naam, tunafahamu kwamba Tanzania imesogea hatua moja mbele na sasa Uganda ndiye mpinzani ambaye yuko mbele yetu, na moja kati ya wachambuzi ambao walikuwa wakishuhudia mchezo wa leo ni pamoja na Wilson Oruma. Unakumbuka kwamba katika michezo iliyopita ilishawahi kuzuka kamjadala hivi kwamba vipi mabeki imekuwaje, walifanya uzembe, walikuwa wafupi. Leo Stars wakishinda bao 2-1. Nazungumza hapa na mzee wa Jambia Wilson Oruma ili niweze kufahamu namna ambavyo ameweza kuitazama performance ya timu yetu kwa ujumla. Maana yake amekuwa pia na taaluma ya ukocha, kwa maana ni mwalimu pia wa mchezo wa mpira wa miguu. Kumbuka tunao ndugu zetu K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi, watafute Instagram kama K4S Security, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China na kuja Tanzania. Mzee wa Jambia, inakuwaje?
Mambo shwari?
Jambia liko juu.
Ah, muda wote. Muda wote yani. Muda wote upanga uko hapa yani.
Bana, performance ya leo vipi? Tuanzie kwanza kwenye eneo ambayo umeng'amua kwamba timu ina development kubwa, ni wapi?
Ukiangalia no. Kwa sababu pia ya aina ya opponent ambayo tumekutana naye. Aina ya opponent pengine unategemea 3, 4, sio? Hao ni Somalia kaka. Sio? Hao ni Somalia. Ukiachilia mbali kwamba wako chini kwenye ranks, wako chini yetu. Kimpira Somalia ligi yao iko chini yetu. Timu yao ya taifa hawajacheza kwa muda mrefu sasa. Umeelewa? Na sisi Tanzania ukiangalia ligi yetu, ukiangalia wachezaji ambao tuko nao, ungetegemea labda hizo tatu at least nne na pira jingi. So unaelewa? Yeah, lakini haikuwa hivyo.
Umeshuhudia goli ambalo magoli ambayo mawili yamefungwa, goli la kwanza likifungwa na Abu Suleiman Sopu na baadaye Dickson Job akifunga kwa penalty baada ya Sopu huyo huyo kuangusha kwenye eneo la hatari. Unamuona, unaweza kumuelezeaje Sopu, aina ya uchezaji wake, namna ambavyo amekuwa akiperform chini ya Kim Poulsen?
Sopu ni kijana ambaye ana kipaji. Yaani kijana ambaye ana kipaji na taifa kama taifa tutamtegemea kwa siku nyingi sana. Kwa sababu nikimtazama ya uchezaji wake, vitu ambavyo yuko navyo, kusema kweli anatuahidi vitu vingi vizuri sana. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ni mchezaji ambaye ana physicality kubwa, ni mchezaji ambaye mentality yake kwa maana ya kichwani, ana mentality ya kushindana. Lakini kitu kingine ambacho nakipenda kuhusiana na Sopu ni namna ambavyo anaweza akaiskani defense ya timu pinzani na akaweza akaona space ya yeye kushambulia iko wapi. So unaelewa? Hiki ni kipaji, sio strikers wote wanaweza wakawa nacho. Anaweza kaskani ukuta wa timu pinzani na akajua space iko wapi na akaenda kuishambulia na akafunga. Trademark goals, magoli mawili ambayo amefunga dhidi ya Yanga kwenye mechi ya FA, tunasema on the blind side ya ukuta wa Yanga, yani eneo ambalo Yanga hawaoni, yani anamfanya beki aweze kuchagua kati yake ama mpira, na once beki akichagua mpira, maanake Sopu anafunga. Unaelewa? Kwenye mechi ya FA amefanya hivyo mabeki wa Yanga. Mabeki wa Yanga kati concentration yao iko kwenye mpira, Sopu akaja nyuma akafunga magoli mawili. Kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Somalia ilikuwa the same. Unaelewa? Akaja nyuma ya ukuta akafunga goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho yuko nacho na kwa sababu anakifanya kila siku inaonekana sasa ni tabia yake. Yaani ni kitu ambacho, yes, habahatishi, ni kitu ambacho ni kipaji amezaliwa yuko nacho. So umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kusema kweli ni mzuri na kama taifa na kwa umri wake ambao unamuona yuko nao Sopu, ametoka kwa mwalimu Mgunda, sasa amekwenda Azam, aenda kukutana na mwalimu mwingine Molin. Unategemea hawa wote waongeze kitu kwenye kipaji chake, waongeze kitu kwenye namna ambavyo anakuwa kimbinu, na mwisho wa siku kama taifa kusema kweli tutamtegemea kwa siku nyingi sana.
Na kuna mechi ambayo ilishawahi kuchezeka, magoli yalifungwa ikaonekana defense, ufupi, uzembe.
Bao ambalo leo Stars wamefungwa. Sopo alikuwa anajaribu kurudi kufanya coverage, baadaye ukapigwa mpira kama unakatika hivi, Msheli naye kama alikuwa ameondoka imekula nguzo kamba. Jambia lako linamkata nani kwenye lile goli? Jambia lako linakwenda na nani kwenye lile goli?
Hapana. Ni goli, of course ukiliangalia limetokea, ni goli ambalo limetokea mbali. Mpaka goli linakuja kufungwa, nafikiri collective as a team, na ni kitu ambacho nimekuwa nikiona muda mrefu kwa namna ambavyo shape ya timu, kwa namna ambavyo inazuia. Kwa sababu mwisho wa siku unajua kikawaida watu watakuja kuangalia eneo ambalo goli lilifungwa. Sawa? Hatuwezi kuangalia goli limetokea wapi mpaka limekuja limefungwa. Si umeelewa? Kwa hiyo goli linatokea, huwa linatokea mbali. Mtu mwingine anaweza kusema ah bwana yes, no. Tuna defend as a team. Sawa? We defend as a team collective. So nikiona shape ya timu yetu kwenye namna ya kuzuia, binafsi naona kama kuna maeneo ya kuimprove. Kuna maeneo ya kuimprove. Yaani unaona hawa ni kwa sababu ni Somalia. Sawa? Lakini unakutana na opponent ambaye ni mkubwa zaidi kuliko Somalia, unaona tukizuia kidogo kuna shida. Unaona kabisa hivi. Na opponent anayefuata si Uganda. Sio? Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo kocha Kimu anategemea akienda kwenye kiwanja cha mazoezi we have to improve.
Kwa jambia lako limebaki kwenye ala hapa, alikati.
No, jambia langu limebaki kwa mwalimu. Yani linanyoa kwa Kimu. Umeelewa? Jambia langu nakwenda kunyoa kwa Kimu. Defensively shape yetu naona kama kuna mapengo mengi. Sawa? Unaweza ukajisifu kwa sababu tumetoka salama. Lakini tumetoka salama kwa sababu ya aina pia ya opponent ambaye tumekutana naye. Somalia walikuwa wao wameconcentrate zaidi kwenye kuzuia kuliko kutushambulia. Lakini unasema what if ukikutana na timu ambayo inaamua kuwashambulieni, inaweza kuwa ni balaa, sio? Ya, kwa hiyo kwa ujumla ndo tunazungumza hivyo kwamba collective as a team nafikiri tuna maeneo kwa ajili ya kuimprove. Uganda ni timu ngumu technically, tactically wametuzidi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa vizuri ili kujipatia nafasi ya kufuzu kwa ajili ya michuano ya CHAN.
Mimi nikushukuru sana mzee wa Jambia.
Pamoja kaka.
Naam, huyu ni Wilson Oruma, mzee wa Jambia, mchambuzi wa soka kutoka EFM. Tukizungumza naye hapa. Kumbuka vile vile pia tunao ndugu zetu Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, nondo, mabati na kadhalika. Wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Tunao vile vile ndugu zetu Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya aina zote, wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na sheli ya Big Bone. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Tunao vile vile kumbuka ndugu zetu Ndambo UPVC and Grass. Hawa kumbuka kwamba ni wauzaji wa bidhaa zote za PVC, wanatengeneza na kuuza pia milango na madirisha ya aluminium. Wanapatikana Goba njiani, Dar es Salaam. Unawatafuta Instagram kama Franco Ndambo. Mimi ni mwamuzi wa kati Albert Mringo, yuko nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.